Tumsalimie kidogo. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, mambo vipi?
Alhamdulillah, kwema.
Yeah, Mungu ni mwema.
Bwana Mlela amekuwa ni miongoni mwa mastaa ambao hawaonekani mara kwa mara. Natamani nifahamu kwamba kipi ambacho kimekusukuma kusema wacha na mimi nifike kwenye uzinduzi wa tamthilia hii ya Ikande.
Kwanza ni kuja kuangalia kuna kitu gani, kwa sababu shughuli kama hizi ndo shughuli zangu. Mimi ni msanii wa filamu, so napotokea shughuli kama hizi mimi ndo hasa zinanifaa na ndio maana niona mpaka leo niko hapa. Kwa nataka nije nione kuna kitu gani kipya, kwa sababu tujashuhudia matukio kama haya kwa muda mrefu sana. So niko very excited na nipo kwa ajili ya kuangalia kitu gani kipo ndani ya Ikande. Yeah.
Vipi lakini somo inapanda?
Yeah, inapanda kama kawaida.
Unaweza kuona Baraka Share lakini wapi?
Hamna, inapanda. Sisi tunaamini katika Mungu, na pia ukiacha hivyo kufunga ni mazoezi unafanya, unatoa sumu katika mwili.
Sure.
Kwa hiyo hivyo
Changapi leo?
bana, leo cha tano.
Tano. Tunamaliza lakini.
Kidudu kidudu kabisa.
Watu wanaweza kuona kwamba mastaa wengi wana tabia wote kutokufunga. Hii inasababishwa na nini?
Unajua kufunga ni wakati mwingine ni chaguo la mtu. Huwezi kumlazimisha mtu afunge wakati ajisikii kufunga au hajajiandaa. So ni wewe mwenyewe tu kama unavyojichukulia na unavyokuwa katika imani zako. Unajua kuamini Mungu kunazidiana. So level, yeah, mimi nipo katika level ya juu, so naona ni kitu bora kabisa kukifanya kwa ajili ya imani yangu. Yeah.
Ila madrasa tumepita pita, lakini misingi yote ya dini tunaifahamu.
Yeah, of course, yeah, dini, misingi ya dini tunaifahamu, lakini kikubwa tu mimi ninachokifahamu ni kumwamini Mungu kwa 100% na kutomchanganya na chochote. Hicho ndo mimi ninachokiamini. So au mengine vitabu na vitu vingine ni vitu vya kawaida tu, kwa sababu wakati mwingine unaweza mtu ukapitia vitabu na usimwamini Mungu. Ukapita kwa kitabu, mara kesho kwa waganga, mara kesho unayumba yumba. Lakini ukimwamini Mungu kwa 100% unakuwa strong zaidi.
Umezungumzia waganga hapo, wasanii ninyi ndio mnaongoza kwenda hayo maeneo. Wewe ushawahi kushiriki hiyo dhambi kweli?
Mimi nimekwambia ukimwamini Mungu kwa 100% huwezi kuamini vitu hivyo, kwa sababu hakuna hicho kitu. Kwa hiyo ni kujisumbua tu na kupoteza time na kujitia wasiwasi. Unajua eh? Lakini ukijiamini, ukimwamini Mungu kwa 100% huwezi kuona kitu kama hicho, huwezi kuona jini mchawi kama watu wengine wanavyoogopa ogopa. Unakuwa strong na unaenda mbele kwa sababu kila kitu ni Mungu. Yeah.
Sawa, tuzungumzie Ikande. Kile ambacho unaamini, kitu gani ambacho unakwenda kuiona kwenye Ikande, the way ambavyo ulivyokuwa invited kuwa kwenye miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kwenye launching hii hapa. Unahisi nini ambacho unakwenda kukutana nacho?
Nafikiri ni mapinduzi kwa sababu tukimzungumzia aliandaa project hii Said Mkukila ni mtu fulani makini, ni mtu ambaye tunaamini ni director pia mzuri. Kwa hiyo naamini kabisa kuna kitu kipi ambacho kipo humu ndani. So I'm so excited kwa ajili ya kuweza kuangalia na kuona kitu gani wametuandalia, kama unavyoona hapo cast mpya mpya. Yeah. Kwa hiyo yeah, nataka nione.
Zamani palikuwa na watu wachache sana ambao wanamiliki filamu zao kama hivi. Siku hizi kama kuna mapinduzi hivi. Binafsi nakupa changamoto kiasi gani kuona kama watu wanazidi kuibuka kila kukicha na project kali?
Ndio vizuri, ndio tunataka sisi. Sisi tunataka watu waibuke wengi kwa sababu game yetu bado ndogo. Tuna ndoto za kuona game yetu inakuwa katika level ya juu zaidi. Kwa hiyo kila siku unapoibuka watu wapya, maana ni mawazo mapya yanaibuka na kuweza kuisogeza game yetu. Tuko wachache sana. Tunahitaji game yetu iende kimataifa. Sisi tulikuwepo, tunapita, kuna wengine watakuja wataishika ili game yetu iwe kubwa, wasanii wapate maendeleo. Hicho ndio mimi ninachotaka kukiona.
Tumezoea kuona baadhi ya wasanii siku hizi wanapiga hela sana YouTube, wana channel zao mbali na hizi tamthilia ambazo tunaziona kwenye DSTV, Azam, lakini wengi wamejikita sana kwenye YouTube. MLELA wewe sijakuona huko. Uweza washabiki zako natamani waone kwamba wana project ambazo zinasumbua sana mjini YouTube.
Of course, yeah, mimi napenda kufanya hivyo, napenda kufanya hivyo, lakini the problem is unajua, tunataka tupeleke project ambazo ziko serious, unajua eh? Kwa mimi binafsi kutengeneza filamu ni gharama sana kutokana na vile ambavyo mimi nimejiandaa na nimejitengeneza toka huko zamani. So nataka nikitoa kitu kiwe kitu kikubwa. Kwa hiyo sasa najipanga ili nikileta kitu kiwe kitu kikubwa. Naona sijachelewa kwa sababu nafanya mambo mengine pia. Yeah.
Tumalize, yule ambaye anatumia jina la Ududu ambaye naamini kwamba kama anafuata nyayo zako hivi, unamchukuliaje?
Ni nani wewe? Anatumia ududu.
Hoja kusikia mtu anatumia jina la Ududu nini?
Hamna, ududu ni kitu ambacho mimi nimekianzisha. Of course, mtu yote anaweza katumia, ndo nia na madhumuni mtu atumie ili itembee, kwa sababu ni kibwagizo ambacho nataka kisogee, ikae katika line. So yeyote anaweza kutumia, lakini the founder, the king, Ududu Master ni mimi of course, hiyo inajulikana na itabaki hivyo. La kama ilivyokuwa unyama vile, anajulikana TID mnyama, kwa ni Ududu Mlela Ududu.
Sio Ududu.
Ududu ni mwingi sana. Yeah, respect.
Watende pale unaona.
Za mchezo zimemalizika kwa maana kwamba zoezi zima la kulaunch Ikinde short film zimemalizika. Nazungumza na miongoni mwa waalikwa ambao wameshuhudia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mzee wangu, inakuwaje?
Bwana poa kabisa.
Ududu.
Yeah, ududu ni mwingi sana.
Tulizungumza mwanzoni kabla zoezi zima la kulaunch halijafanyika.
Yeah.
Ulichotarajia ndicho ulichokiona ama umeangushwa?
Of course, nimeona kitu kikubwa sana, nimeona ubunifu, nimeona direction nzuri chini ya Saidi Mkukila. Nimeona, nimetambua thamani ya mwanamke kwa sababu siku zote mwanamke ni mzizi wa maisha. Yeah, mwanamke ndo kila kitu, ndo kiungo katika familia, mwanamke ndo mzizi wa maisha. Kwa hiyo nimeona thamani ya mwanamke inatakiwa iheshimike kiasi gani. Kwa kweli tukio limekuwa bora na Ikande imeenda vizuri kiukweli, nime appreciate.
Sawa, kwa ile jinsi ulivyotazama Ikande unahisi credit zaidi apewe nani?
Kiukweli wote director ame play part yake na wasanii kwa ujumla, cameraman ame play part yake, pia sauti, nimependa sauti imekaa vizuri sana. Watu wanasikika vizuri. Yeah, wametisha. Wametisha.
Unahisi kuna mapinduzi yote ambayo yanakwenda kufanyika kwenye hii kazi?
Mapinduzi yapo kiukweli. Kama kazi ufanyaji wa sasa hivi ndio utakuwa hivi, nafikiri mapinduzi makubwa sana yanaenda kutokea katika kiwanda chetu cha filamu, kwa sababu hivi ndio vitu tunavyovitaka. Tunataka kitu ambacho kikienda hewani kila mtu anaona hichi kitu kinaeleweka, kitu perfect. Yeah.
Kuna namna yote ambayo labda ulitamani labda na mimi ningeonyesha ududu mle ndani?
Yeah, of course, kwa sababu hizi ni project endelevu na tunaongea vizuri na director Mkukila Chichi. Kwa hiyo huwezi kujua, labda katika project zinazofuata naweza nikashiriki pia.
Sure, neno la mwisho labda kwa fans ambao ndio waraji wa hii kazi zaidi.
Kiukweli kazi ndo hizi. Nyinyi kama mafans tupokeeni. Game imeshake kidogo, lakini tupo katika kuirudisha na kuifanya iendelee kuwa kubwa. Kwa hiyo pokeeni hii kazi, muione na mtoe maoni yenu ili kuweza kutupa nguvu kusogea zaidi.
Bwana ududu sana.
Respect Ududu mwingi.
Inasemekana kwamba tamthilia ambayo itakuja kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye masuala mazima ya uigizaji inaitwa Ikande, na kuna mastaa wengi ambao wamealikwa hapa maeneo haya kwa ajili ya kuweza ni watu wa mwanzoni kabisa kushuhudia kile ambacho kinakwenda kufanyika, na miongoni mwa watu ambao wamefika maeneo haya tunaweza kumuona waigizaji wakubwa kabisa YUSUPH MLELA, naye yupo mstari wa mbele kabisa kwenye kuhakikisha kwamba hataki kupitwa, angalie kile kitu ambacho kinakwenda kuonyeshwa kwenye screen kwa mbele pale. White screen tayari imeshaandaliwa na mipango mingine ni kwa sawa. Projector tunaiona pale ipo tayari na anajaribu kuzungumza naye hapa tuweze kumsikia mali matatu. Tumsalimie kidogo. Assalamu alaikum.
Yeah, alaikum salam. Mambo vipi?
Alhamdulillah, kwema.
Yeah, Mungu ni mwema.
Bwana Mlela amekuwa ni miongoni mwa mastaa ambao hawaonekani mara kwa mara. Natamani nifahamu kwamba kipi ambacho kimekusukuma kusema wacha na mimi nifike kwenye uzinduzi wa tamthilia hii ya Ikande.
Kwanza ni kuja